Daudi, Paulo, Mama Rebeka, mimi, Nineve, kina Agutu, kina Onyo, mpaka wewe unaamini kweli anasema ukweli. Na akwambia Israeli haina faida, hata ukitoka ndani hutakufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anakuonyesha wengine ambao wameishi wakafaulu, kwa sababu watu wengi huwa wanasema Israeli ni kanisa la maskini. Sisi kanisa la maskini. Bwana asifiwe. Adam aliposhauriwa na shetani na akakubali kufuata mambo ya shetani. Wengi hamsikia hiyo Injili, lakini nataka kuwasaidia ili I connect what I want to say. Shetani aliwahakikishia watajua mema na mabaya, na akawaambia hawatakufa. Na kweli wakati Adam na mkewe walipokula tunda, walijiona wako uchi, wakaona aibu, wakatoroka, wakaenda kuchukua matawi kujificha. Mungu akagundua kuna kitu kimefanyika. Mungu akaja kitembea bustani, akauliza, Adamu uko wapi? Adamu akasema nimejificha. Mbona umejificha? Kwa sababu niko uchi. Ulijuaje uko uchi? Huyu mwanamke uliyeniletea ndio amefanya nimejua niko uchi. Mwanamke akaulizwa, na wewe je? Yeye akasema, huyu shetani ndio amenidanganya. Na Mungu akatoa laana. Mwanaume utafanya kazi kwa bidii, kwa jasho lako ndio ule chakula. Hakuna cha bwerere. Adamu walikuwa wanakaa tu, ikifika saa yote wanaingia kwa shamba. Mungu alikuwa anapalilia kila kitu, akawacha. Akasema sasa Adamu, kuanzia leo utapalilia. Mwanamke alikuwa labda hangezaa, labda angezaa kwa njia nyingine. Mungu akamwambia sasa, kuanzia leo utazaa na moyo wako na roho yako na tamaa yako yote itakuwa kwa mmeo. Na wewe shetani sasa utaanza kutembelea kwa nini? Kwa tumbo yako, sio? Bwana asifiwe. Natoka wapi? Tuliona wakati huo sasa ni kama Adam amefiwa, Adam ameshindwa. Mungu akamtoa kwa shamba la Edeni, akamfukuza. Mungu akachukua silaha akaweka, akasema sasa huwezi kurudi kwa shamba. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kitu ambacho ni kizuri sana, ile roho ya Mungu ambayo pamoja na Kristo walikubaliana watengeneze binadamu kwa mfano wao mwenyewe. Hawakuondoa roho ya Mungu kwa Adamu, wala hakutoa roho ya Mungu kwa Eve. So roho ya Mungu iko bado kwa binadamu. Bwana asifiwe. Roho ya Mungu bado iko kwa binadamu. Lakini sasa ambacho kilikuwa hakiko ni kwamba roho wa kumshawishi binadamu atembee na Mungu. Na ndipo wakati Kristo alibatizwa kwa maji. Kwa hivyo roho Mungu alikuwa amewacha roho ndani ya dunia hii alinde dunia, akaleta binadamu ndani. Na wale walifaidika ni wale walikuwa wanaamka asubuhi kama ni wagonjwa, wanajitumbukiza kwa vidimbwi ya maji wanapona, kwa sababu roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani ya maji. Bwana asifiwe. Yesu akaja alipobatizwa na kabla hajabatizwa